Hii ni Mitikasi Leo, makala kutoka BBC yaliyomo. Ethiopia Airlines yasema kuwa imeridhishwa na vile marubani wake wanafanya kazi. Afisa mkuu mtendaji asisitiza kwamba marubani hao wamepata mafunzo ya kuridhisha. Baadaye, nchi moja bado ingali haijatia saini mkataba utakaofanikisha eneo huru la biashara barani Afrika. Tunakujuza zaidi. Kisha masomo ya lugha ya Kichina nchini Uganda, tunakueleza sababu na lengo lake pamoja na mtazamo wa kiuchumi wa programu hiyo. Moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya, natumai huna neno. Karibu kwa toleo la leo, alafu tuchape kazi. So dakta, hiki ni kipindi kinachokutaarifu kuhusu taarifa za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Mie ni Lynace Mwashighadi. Wiki mbili baada ya ndege ya Ethiopian Airlines kuhusika katika ajali ambapo watu 157 walifariki, kampuni hiyo imesema bado ina imani katika kampuni ya Boeing ambayo ilitengeneza ndege hiyo. Taarifa katika magazeti mawili maarufu ya Marekani zimetilia shaka kuhusu iwapo rubani wa ndege hiyo alipokea mafunzo yaliyohitajika. Hata hivyo, hii haijapokelewa vizuri na Ethiopia. Kampuni hiyo imekanusha vikali madai hayo ikisema imeweka juhudi zinazohitajika kuhakikisha wasafiri wake wanasafiri salama. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, nikinukuu ama kampuni hiyo imesema kwamba kinyume na taarifa katika baadhi ya vyombo vya habari, rubani wetu ambao huendesha aina hii mpya ya ndege anasema kwamba wana uzoefu wa kuweza kuna kile walipokea mafunzo katika chombo maalum, yani simulator kwa ndege, simulator kumradhi, kwa ndege aina ya Boeing 737 Max. Sasa Ethiopian Airlines ni kampuni kubwa zaidi ya ndege Afrika na husafirisha zaidi ya watu milioni 11 kwa mwaka. Kwa sasa tupie macho taarifa zingine za biashara kutoka barani Afrika na kimataifa. Mwalimu mmoja anayefunza somo la sayansi nchini Kenya amejishindia dola milioni 1 baada ya kuwapiku zaidi ya walimu 10,000 kushinda tuzo la dunia zima la mwalimu la mwaka 2019. Peter Tabichi anayefunza huko Bonde la Ufa Kenya aliteuliwa kwa tuzo hizo kutokana na ukarimu wake wa kuwalipia karo wanafunzi wanaotoka katika jamii zisizojiweza. Biashara baina ya wanachama muungano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki imeshuka kutoka dola bilioni 3.5 hadi dola bilioni 2.4. Kushuka huku kulitokana na kuagizwa nje kwa bidhaa kutoka bara Asia na kuzidi kwa vikwazo vya usafirishaji bidhaa miongoni mwa wanachama. Alafu muungano wa wataalam nchini Sudan ambao unajumuisha wanaharakati walioongoza maandamano dhidi ya serikali mwaka jana sasa limetaka raia kususia bidhaa za kampuni na vyombo vya habari ambavyo vinahusiana na serikali. Hii ni Mitikasi Leo kutoka BBC. Tutakayoangazia baadaye somo la lugha ya Kichina nchini Uganda. Kiini chake ni nini? Tukisonga mbele ni kwamba Uhabeshi ndilo taifa la hivi punde kuridhia katika kufanya marekebisho pamoja na kuweka saini mkataba utakaofanikisha eneo huru la biashara barani Afrika. Hii ina maana kuwa ni taifa moja pekee kwa sasa linalozuia utekelezaji wa makubaliano ya eneo huru la biashara barani Afrika. Aidha, hadi sasa mataifa 21 yameweza kufanyia marekebisho mkataba huo na kuweka saini. Mataifa yaliyosalia ambayo hayajaweka saini mkataba huo ni nchi nne, nchi zenyewe ikiwa Eritrea, Benin, Nigeria na Tanzania. Sasa iwapo utekelezaji wa eneo huru la biashara barani litaafikiwa, litapiga marufuku 90% ya matozo ya kodi kwa bidhaa iliyopo kwa sasa na kutengeneza soko huru lililo na idadi ya watu bilioni 1.2 barani Afrika. Kama ilivyo ada, tumewashirikisha wataalamu wetu chini ya nembo ya Mia Bora watupe kauli yao kuhusiana na jinsi biashara barani Afrika zitakavyoathirika au kuimarika kutokana na kutekelezwa kwa makubaliano ya eneo huru la biashara barani Afrika. Tuwasikize.
Kwa maoni yangu, eneo huru la biashara Afrika litaleta manufaa tofauti tofauti. Kwanza, Litahimiza utofauti na kuleta biashara bora baina ya Waafrika. La pili, itaweza kufungua mipaka yetu kwa sababu kwa sasa ni vigumu sana watu kuweza kuwasiliana ama watu kufanya biashara kutoka nchi tofauti tofauti. La tatu, litaweza kuleta kazi kwa vijana kwa sababu tunaambiwa vijana wetu wengi hawana kazi. Kwa hivyo kupitia huu mkataba wa kufanya biashara huru katika eneo la Afrika itaweza kuhimiza watu kuandika watu kutoka nchi tofauti tofauti na kuleta vipaji tofauti tofauti ili kuendeleza biashara.
Kwa sasa tuvuke hadi Kampala, Uganda, kuungana naye Monday Akol, mchambuzi wa masuala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, atuchanganulie kuhusu suala hili kwa kina. Shukran, karibu katika Mitikasi leo. Labda unaona kana kwamba manake tumesalia na nchi nne ambazo hazijaweka saini mkataba huu wa marekebisho ili soko huru liweze kuafikiwa katika barani Afrika. Nigeria ni kati ya nchi hizo na ni nchi ambayo ina uchumi mkubwa barani Afrika. Unaona kana kwamba itakuwa na ile azimio la kuweza kufanya marekebisho hayo na kupata hiyo idadi moja ya nchi moja tunayoitaka?
Na naona kwamba sharti lazima Nigeria ijumuike na nchi nyingine ili tuweze kufanikisha mpango huu, kwa sababu unaona kwamba kama nchi ambayo ndio ina uchumi mkubwa zaidi barani Afrika lazima iongoze katika miradi kama hiyo ambayo inalenga kukomboa Afrika kiuchumi.
Mbona inachukua mataifa haya ambayo hayajatia ama hajarekebisha mkataba huo muda mrefu kuweza kuafikia hilo?
Kwanza kabisa labda hizo nchi ambazo zimechelewa kuweka sahihi inafaa tuzichunguze kwa ukaribu. Ukiangalia kama Nigeria, ukimwangalia Rais Muhammadu Buhari ni mtu ambaye huchukua muda kutenda. Mathalan, alipochaguliwa mara ya kwanza alichukua muda wa miezi kama 6 kabla hajateua baraza la mawaziri. Isitoshe, lazima wawe makini sana ili wasije wakaweka sahihi katika mambo ambayo labda itaboronga uchumi wao. Ya tatu inafaa tuangalie hapa nchini ama barani Afrika kuna baadhi ya nchi ambazo wanahisi wao ni wao, yani ni nguzo kubwa katika maendeleo ya bara. Kwa hivyo pale lazima wabembelezwe ili waweze kujiunga na wenzao. La mwisho kabisa ni kuangalia sera za nchi. Ukiangalia kama Tanzania, hata hapa katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, unaona kwamba kila mswada, kila makubaliano, kila itifaki inayopitishwa wao huchukua muda kuweka sahihi yao.
Makataa yanakamilika wakati mwezi Machi unapokamilika. Sasa kama bara Afrika tutazamie nini? Manake bado tunasubiri nchi moja tu iweze kufanya marekebisho na kuweza kuweka saini mkataba huo. Tuangazie nini, tutazamie nini kama bara?
Kama bara lazima tuvute subira huku tukijaribu kuwabembeleza na kuwasawishi wengine au nchi nyingine ambazo hazijaweka sahihi, kuhakikisha kwamba vile vile nao wanakuwa na ule mtazamo wa pamoja ili tuweze kutembea pamoja kama Waafrika.
Shukran kwa kauli hiyo. Tukisonga mbele ni kwamba nchini Uganda shule 30 zimekuwa zikifunza lugha ya Kichina tangu Februari katika programu inayofadhiliwa na serikali ya Uchina. Lengo ni kukuza uhusiano wa kijamii na biashara kati ya mataifa haya mawili. Lakini baadhi wanahofu kuwa hii ni mojawapo ya kueneza umaarufu wa Uchina barani Afrika. Tazama.
Hili ni somo lao la pili la lugha ya Kichina, lakini wanafunzi hawa tayari wameanza kuielewa. Serikali ya Uchina imegharamia mafunzo ya walimu wa Uganda wanaofunza somo hili pamoja na vifaa vinavyohitajika. Hata hivyo, haijaweka wazi ni kiasi gani cha fedha katika programu hii.
Naipenda kwa sababu ni kama lugha maarufu zaidi na nilikuwa na ndoto ya kujua Kichina. Sasa nimepata fursa.
Itakuwa rahisi kwangu kuzungumza na watu wengine wanaojua Kichina iwapo nitaenda Uchina.
Wang Li Hong Soma amekuja ziara hapa. Shule yake inafunza walimu wa Uganda na pia kutathmini ubora wa programu hii. Wang alianza kuishi Uganda miaka 23 iliyopita baada ya kupata mpenzi kutoka Uganda, mhandisi Ayub Soma, alipokuwa akisomea Uchina.
Sasa wana watoto watatu pamoja, na anasema kwamba masomo ya Kichina yataunganisha jamii tofauti na pia kukuza uchumi wa Uganda.
Chinese children, since they are young, they
Watoto wa Kichina tangu wawe wadogo walisoma Kiingereza, lakini sio kusema kwamba Wamarekani walienda Uchina kama wakoloni wetu. Kwa nini tulisoma lugha yao? Tulisoma ili kuwaelewa. Tukasoma lugha yao, teknolojia yao, na kisha tukaanza kufanya na kupata maendeleo.
Lakini wengi wanaona masomo haya yaliyofadhiliwa na Uchina kama njama ya kuongezea umaarufu wa kiuchumi wa taifa hilo barani Afrika na kwamba itanufaisha Uchina zaidi.
We seem to be ending up in a situation where people will say, you seem to have preferred Chinese.
Inaonekana tunafikia wakati ambapo watu wanasema ni kama mnapendelea Kichina, na swali litakuwa je, serikali ya Uganda imelazimishwa kwa hili?
Now the question will be, has it been forced on Uganda government? And the Uganda government is forcing it down on its citizens.
Na je, serikali ya Uganda inalazimisha raia wake?
Those are the questions you want to avoid.
Haya ndiyo maswali tunafaa kuzuia yasitokee.
Kundi la pili la walimu wa Uganda wanaofunzwa Kichina tayari liko darasani. Lengo ni kuwa na shule 50 zikifunza Kichina katika muda wa miaka miwili ijayo. Mwaka 2017 Uganda iliagiza bidhaa za thamani ya takriban dola bilioni 1 kutoka Uchina. Kwa upande wake, Uganda ilisafirisha bidhaa za thamani za dola milioni 30 hadi Uchina. Swali ni je, masomo haya ya Kichina yatasaidia kusawazisha tofauti hii ya kibiashara kati ya mataifa hayo mawili?
Lugha ya Kichina huko Uganda. Sasa na iwapo ilikupita, jarida la Daily Nation nchini Kenya linaripoti kuwa mtetemeko wa ardhi ulishuhudiwa katika sehemu nyingi ikiwemo mji mkuu wa Kenya, Nairobi. Mitetemeko hiyo ilidumu sekunde kidogo kabla ya kutoweka. Kwingineko, Vanguard ya Nigeria inaripoti kuwa mama wa taifa wa nchi hiyo Aisha Buhari anatazamia kwamba baraza la mawaziri nchini humo litakuwa na asilimia 41.6 ya wanawake watakaoteuliwa kuhudumu katika nyadhifa hizo. Alafu hatimaye gazeti la Afrika Kusini limetoa habari njema kwa raia wa nchi hiyo ambao wamezoea ukosefu wa umeme, likiripoti kwamba kampuni ya kuzalisha nishati ya Eskom wiki hii haipangii kutekeleza mgao wa nishati nchini humo. Alafu tuangazie kwa kifupi taarifa tulizowaletea. Afisa mkuu mtendaji wa Ethiopia Airlines asisitiza kwamba marubani hao wamepata mafunzo ya kuridhisha. Alafu pia tumekujuza ni nchi gani ambazo hazijatia saini mkataba utakaofanikisha eneo huru la biashara barani Afrika. Alafu kisha tumekuambia masomo ya lugha ya Kichina nchini Uganda, alafu tukakueleza sababu na lengo lake. Mwisho mwa mitikasi, mie Lynace Mwashighadi, Mola kiridhia, kesho ni siku.